Bwana, kupitia page ya Instagram ya meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, kuna baadhi ya taarifa ambazo amekuwa akiziandika ili kuendelea kuhamasisha mashabiki yao kuendelea kujitokeza uwanjani, lakini pia kuonyesha kwamba bado hawajakata tamaa kutokana na kile ambacho kinaendelea baina yao. Ahmed Ally ameweza kuandika hivi: bado tuna imani nanyi wapiganaji wetu, nyie ni bora sana. Haya yanayoendelea yasiwakatishe tamaa, bali yawape nguvu ya kudhibitisha ubora wenu. Matusi, kejeli na dharau kutoka kwa mashabiki wetu sio kwa sababu wanawachukia, ni kwamba wanajua ubora wenu na wanataka kuona uwanjani. Mmeona jana mashabiki walikuwa wachache, sio kwamba hawana viingilio, bali hawaridhishwi. Sasa wanangu, tuna kazi ya kuwarudisha watu wetu uwanjani, tuna kazi ya kurejesha tabasamu lao na tuna kazi ya kudhibitisha ubora wetu. Let's go jeshi, let's go soldiers. Na kumaliza na emoji fulani hivi za kutunisha misuli. Lakini hakuishia hapo, amekuja na posti nyingine tena na kusema hivi: tufanye yote lakini tusipoteze matumaini. Ukipoteza matumaini unapoteza ari ya kupambana. Msimu uliopita dunia nzima ilisema tuende robo finali baada ya kufungwa mechi mbili za mwanzo, lakini tukasimama imara kwa spirit ya kisimba na tulihitaji mechi tatu tu kwenda robo finali. Ni kweli hatupo kwenye ubora wetu, lakini hakuna wa kutuzuia sisi kutimiza malengo yetu. Hizi ni kauli mbalimbali ambazo anaziandika Ahmed Ally kuweza kuwapa morali mashabiki, lakini pia wachezaji ambao kwa michezo kadha wa kadha wamekuwa wakionekana kwamba hawana morali kwenye kile ambacho wamekuwa wakikifanya uwanjani. So ni jambo la kuweza kutia matumaini, lakini pia kuendelea kuhamasisha warejee uwanjani, kwa sababu matokeo au hali ngumu ambayo wanaipitia, zipo timu ambazo ndio maisha yao ya kila siku, kwamba wao wamekuwa wakipokea vipigo na furaha imekuwa ni kwa bwana. Kupitia page ya Instagram ya meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, kuna baadhi ya taarifa ambazo amekuwa akiziandika ili kuendelea kuhamasisha mashabiki yao kuendelea kujitokeza uwanjani, lakini pia kuonyesha kwamba bado hawajakata tamaa kutokana na kile ambacho kinaendelea baina yao. Ahmed Ally ameweza kuandika hivi: bado tuna imani nanyi wapiganaji wetu, nyie ni bora sana. Haya yanayoendelea yasiwakatishe tamaa, bali yawape nguvu ya kudhibitisha ubora wenu. Matusi, kejeli na dharau kutoka kwa mashabiki wetu sio kwa sababu wanawachukia, ni kwamba wanajua ubora wenu na wanataka kuona uwanjani. Mmeona jana mashabiki walikuwa wachache, sio kwamba hawana viingilio, bali hawaridhishwi. Sasa wanangu, tuna kazi ya kuwarudisha watu wetu uwanjani, tuna kazi ya kurejesha tabasamu lao na tuna kazi ya kudhibitisha ubora wetu. Let's go jeshi, let's go soldiers. Na kumaliza na emoji fulani hivi za kutunisha misuli. Lakini hakuishia hapo, amekuja na posti nyingine tena na kusema hivi: tufanye yote lakini tusipoteze matumaini. Ukipoteza matumaini unapoteza ari ya kupambana. Msimu uliopita dunia nzima ilisema tuende robo finali baada ya kufungwa mechi mbili za mwanzo, lakini tukasimama imara kwa spirit ya kisimba na tulihitaji mechi tatu tu kwenda robo finali. Ni kweli hatupo kwenye ubora wetu, lakini hakuna wa kutuzuia sisi kutimiza malengo yetu. Hizi ni kauli mbalimbali ambazo anaziandika Ahmed Ally kuweza kuwapa morali mashabiki, lakini pia wachezaji ambao kwa michezo kadha wa kadha wamekuwa wakionekana kwamba hawana morali kwenye kile ambacho wamekuwa wakikifanya uwanjani. So ni jambo la kuweza kutia matumaini, lakini pia kuendelea kuhamasisha warejee uwanjani, kwa sababu matokeo au hali ngumu ambayo wanaipitia, zipo timu ambazo ndio maisha yao ya kila siku, kwamba wao wamekuwa wakipokea vipigo na furaha imekuwa ni kwa bwana. Kupitia page ya Instagram ya meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, kuna baadhi ya taarifa ambazo amekuwa akiziandika ili kuendelea kuhamasisha Mashabiki yao kuendelea kujitokeza uwanjani, lakini pia kuonyesha kwamba bado hawajakata tamaa kutokana na kile ambacho kinaendelea baina yao. Ahmed Ally ameweza kuandika hivi: bado tuna imani nanyi wapiganaji wetu, nyie ni bora sana. Haya yanayoendelea yasiwakatishe tamaa, bali yawape nguvu ya kuthibitisha ubora wenu. Matusi, kejeli na dharau kutoka kwa mashabiki wetu sio kwa sababu wanawachukia, ni kwamba wanajua ubora wenu na wanataka kuona uwanjani. Mmeona jana mashabiki walikuwa wachache, sio kwamba hawana viingilio, bali hawaridhishwi. Sasa wanangu, tuna kazi ya kuwarudisha watu wetu uwanjani. Tuna kazi ya kurejesha tabasamu lao. Bwana, kupitia page ya Instagram ya meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, kuna baadhi ya taarifa ambazo amekuwa akiziandika ili kuendelea kuhamasisha mashabiki yao kuendelea kujitokeza uwanjani, lakini pia kuonyesha kwamba bado hawajakata tamaa kutokana na kile ambacho kinaendelea baina yao. Ahmed Ally ameweza kuandika hivi: bado tuna imani nanyi wapiganaji wetu, nyie ni bora sana. Haya yanayoendelea yasiwakatishe tamaa, bali yawape nguvu ya kuthibitisha ubora wenu. Matusi, kejeli na dharau kutoka kwa mashabiki wetu sio kwa sababu wanawachukia, ni kwamba wanajua ubora wenu na wanataka kuona uwanjani. Mmeona jana mashabiki walikuwa wachache, sio kwamba hawana viingilio, bali hawaridhishwi. Sasa wanangu, tuna kazi ya kuwarudisha watu wetu uwanjani. Tuna kazi ya kurejesha tabasamu lao na tuna kazi ya kuthibitisha ubora wetu. Let's go jeshi, let's go soldiers, na kumaliza na emoji fulani hivi za kutunisha misuli. Lakini hakuishia hapo, amekuja na posti nyingine tena na kusema hivi: tufanye yote lakini tusipoteze matumaini. Ukipoteza matumaini unapoteza ari ya kupambana. Msimu uliopita dunia nzima ilisema tuende robo finali baada ya kufungwa mechi mbili za mwanzo, lakini tukasimama imara kwa spirit ya kisimba na tulihitaji mechi tatu tu kwenda robo finali. Ni kweli hatupo kwenye ubora wetu, lakini hakuna wa kutuzuia sisi kutimiza malengo yetu. Hizi ni kauli mbalimbali ambazo anaziandika Ahmed Ally kuweza kuwapa morali mashabiki, lakini pia wachezaji ambao kwa michezo kadha wa kadha wamekuwa wakionekana kwamba hawana morali kwenye kile ambacho wamekuwa wakikifanya uwanjani. So ni jambo la kuweza kutia matumaini, lakini pia kuendelea kuhamasisha warejee uwanjani, kwa sababu matokeo au hali ngumu ambayo wanaipitia, zipo timu ambazo ndio maisha yao ya kila siku, kwamba wao wamekuwa wakipokea vipigo na furaha imekuwa ni kwa